Bwana, nakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz. ZUCHU bwana aliweza kufanya interview na kuwa ameulizwa swali ambalo jibu lake ZUCHU limeweza kushangaza watu wengi sana kwamba du, kumbe ZUCHU anakuwa anafanya vitu vingine ambavyo ye mwenyewe anakuwa hajitambui kwamba yuko anafanya hicho kitu au ni nini ambacho ZUCHU amejaribu kukizungumza. Lakini tunafahamu wengi tunaamini kwamba DIAMOND pamoja na ZUCHU wapo katika mahusiano ya kimapenzi, japo wenyewe hawajawahi kuthibitisha hilo, lakini matendo yao tu ya hapa na pale yanakuwa yanaonyesha kwamba yes, hawa watu inawezekana wapo katika mahusiano. Watu wa karibu pia machawa wanakuwa wanazungumza kwamba kweli wapo katika mahusiano DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU, na kuna video mbalimbali ambazo zinakuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha DIAMOND Platnumz pamoja na ZUCHU wanavyokuwa wanajishikashika na nini kwenye majukwaa mbalimbali, hata nje ya majukwaa kuna video hizo ambazo zinakuwa zinasambaa zinazomuonesha ZUCHU pamoja na DIAMOND Platnumz wakiwa wanashikana shikana sana. Kuna video zingine za mahaba zaidi kama ile ambayo alikuwa amefika huko ilikuwa ni wapi kule Mbeya, ambapo ZUCHU alikuwa yeye na DIAMOND Platnumz na Baba Levo kwa pembeni, alafu DIAMOND akampatia ZUCHU Big G kupitia mdomo, manake kikuku kindege ndege watu wanasema. So hiyo video watu wengi sana waliweza kuzungumzia kwamba hey, kumbe watu bwana wako kwenye mapenzi kweli bwana, si unaona hata DIAMOND Platnumz asivyo ameanza kumpa JOJO kupitia mdomo, anapeana mdomo kwa mdomo bwana. Tukaona hata Ostaz Juma na Musoma naye ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo swala na nini. So ZUCHU ameweza kuulizwa hilo swali kwamba je, ile video vipi ndugu yangu tena ya wewe ukipewa JOJO kupitia mdomo na DIAMOND Platnumz, hiyo video inasambaa, kila mmoja anasema lake, wewe kama mhusika unasema nini? Wewe kama mhusika unasemaje? Inakukata zile comment zinakukata, zinakuwa zinakuumiza au unasemaje yani? Lakini ZUCHU majibu yake yamekuwa ni ajabu sana. Yeye anasema hiyo video hajaiona na hakumbuki kama kuna hicho kitu alifanyiwa na DIAMOND Platnumz. Du, kwa ni hatari kweli kweli. Anasema hivi,
Zile video ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unapokea kitu kutoka mdomoni kwa DIAMOND na zile comment ambazo zinatolewa na mashabiki hazikukati labda.
Mimi sijaiona hiyo video.
Hiyo video mpaka Baba Levo alikuwepo.
Sijaiona hiyo video.
Zuchu.
Really?
Zuchu.
unaona bwana. So ZUCHU anasema yeye hajaiona hiyo video.
Zile video ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unapokea kitu kutoka mdomoni kwa DIAMOND na zile comment ambazo zinatolewa na mashabiki hazikukati labda.
Mimi sijaiona hiyo video.
Hiyo video mpaka Baba Levo alikuwepo.
Sijaiona hiyo video.
Zuchu.
Really?
Zuchu.
So baada ya ZUCHU kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba ZUCHU amekana kuwa sio yeye aliyelishana kindegendege na DIAMOND Platnumz. Wasanii wetu bwana ni hatari kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hata mimi sikuona, kwani nyinyi mliona? Anasema Zula wewe lakini du. Akaja akasema kwamba naungana na ZUCHU, mimi pia sijawahi kuiona hiyo video. Haya bwana, sasa kwamba kama unahitaji kujiunga na grupu letu du. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kenge mkubwa huyu, hata mimi sijaiona. Kwa sababu kwamba ndo wakome waandishi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huyu mwingine anasemaje huyu? Anasema kwamba hatujaiona pia sisi mashabiki zako ZUCHU. Akaja akasema anajichetua tu huyo. Kwa sababu kwamba anaogopa aibu kama ya Paula, baadaye kwamba anaogopa aibu kama ya Paula baadaye akujikatalie mwaya. Kwamba bwana huyu mdada anaogopa aibu kama ya Paula. Sasa kwamba kashaanza kupigwa matukio huyu. Na by the way, siku mbili tatu hizi ambazo sikuwa nawasogezea taarifa, ZUCHU aliweza kusema kwamba yeye yupo single, kwamba single again. Watu wakajua, hey, single tena kivipi mama mama?
Wakati tunafahamu wote huko katika mahusiano na Diamond Platnumz Chibu Chibudenga. Vipi tena umeachwa na Bigi sasa hivi tu mapema? Unaona bwana, lakini sijui hiyo story ilishiaga wapi kwa sababu sikuwepo, lakini niliona Zuchu kaweza kusema single again. Unaona bwana kwamba ameingia kwenye usingo tena, kwa sababu kwamba amna raha kama kitu ambacho watu walisema huwezi, alafu ukafanya zaidi ya walivyozani. Hapa mwingine akaja pia akasema kwamba yani hujaona kwani hujui mnafanyaje? Kwani hujui mnafanyaga nini? Eleza ukweli bwana. Shemeji du, kwani vibaya kuwa na Simba Diamond Platnumz. So hapa anasema kwamba Zuchu anavyosema hujaiona hiyo video, maana kwani hujui kwamba mnafanyaga nini? Mnalishana kindege ndege alafu nakuja tena kusema hujaiona video kivipi? Mnalishana kindege ndege alafu nakuja kusema mimi hata sijaiona, why? Lakini ndo hivyo, Zuchu kashakana na inaonekana labda huyo sio Zuchu sasa aliyekuwa analishwa kindege ndege na Diamond Platnumz. Video jamani, kama ambavyo tumetoka kuiona. Zuchu hapo alikuwa pale kipindi wamefika Mbeya, walikuwa wameenda kwenye shughuli ya ilikuwa ya Wasafi Bet. So pale airport ndo hicho kitu kiliweza kutokea. So waandishi wa habari wakaamua kumuuliza kwa sababu jana pia walikuwa huko walikuwa Zanzibar wanakula bata huko, wanaita ni full moon party. Full moon party ambako Rayvanny pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao pia waliungana na Diamond Platnumz kwenda kula bata, ambako Diamond Platnumz anasema ni kushuka na helikopta na kuingia ndani ya meli, ndani ya boat, sijui ni meli sijui boat, I don't know. Lakini ndio hivyo, bata kama zote. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.